Sawa, lakini mbali na hivyo Juma Ayo alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha tunapata kauli kutoka kwa uongozi wa APR kuhakikisha tu unafahamu ni nini ambacho kinaendelea kutoka kwa kocha Mohamed ambaye anakiongoza sasa hivi kikosi hicho. Ni kweli anakuja Simba, ni kweli anakuja Tanzania? Moja kwa moja twende tukapate maoni ambayo Juma aliweza alifanya mahojiano na mtendaji mkuu wa klabu ya APR.
Lazima nikuelezee kwamba hiyo taarifa mimi sina uhakika na sijajua kabisa uhakika wa kwake.
Lakini coach bado mna mkataba naye?
Sina mengi sasa ya kusumulia kuhusu, nasema sina mengi ya kusumulia kuhusu issue kama hiyo, na mimi sina information.
Lakini kocha bado mna makubaliano naye?
Kocha mpaka sasa ni kocha wa APR. Hiyo mambo ya Tanzania kama vile nimekuelezea, sijajua ni nini kabisa.
Lakini makubaliano yenu kwa maana mkataba wake unamalizika lini na APR?
Hiyo ni ya kwake na sisi. Sasa sijakwenda kuongea kwa watangazaji sababu contract ni ya mtu na bosi wa kwake.
Lakini vipi maendeleo ya timu yenu inavyoendelea, bado mnamhitaji kuendelea kuwa kocha wenu?
Sisi Adil ni kocha wa kwetu, na bado sasa tuko naye. Yale yengine mnaongea hatujui yanatoka wapi.
Lakini kama Simba wakimuhitaji labda ama timu nyingine, mnaweza mkamruhusu kuondoka?
Tutamruhusu na bado namna gani? Yeye ndio ana contract, si ndio?
Ndio.
Kama ana contract fasa atafanya kazi fasi mbili sehemu kwa muda mmoja.
Labda anaweza akakubali kuvunja mkataba labda na ninyi ili aende sehemu nyingine, mtakubaliana naye?
Hiyo ni vizuri umuulize peke yake, sababu contract ni ya kwake.